Ya uwenyekiti iligombewa na ndugu Saidi Hamis Mwinyi na msaidizi wake Hamadi Osman Ali. Wagombea wengine alikuwa Hamadi Haji Hamadi, msaidizi wake Halima Jangoli Ali. Kwenye nafasi ya hii ya uwenyekiti kura zilizopigwa ni kura 31. Kura halali ni 29 na kura zilizoharibika ni 2. Saidi Hamis Mwinyi amepata kura 29 na Hamadi Haji Hamadi yeye hakupata kura.
Kamati oye! Kamati oye! Tuko tayari kuhifadhi msitu wa jamii? Asante.
Kwa hivyo basi, ndugu Saidi Hamis Mwinyi pamoja na msaidizi wake Hamadi Osmani Ali, ndugu Saidi Hamis Mwinyi atakuwa ni mwenyekiti wa kamati ya uhifadhi wa msitu wetu wa Shumba ya Mjini, lakini na ndugu Hamadi Osmani Ali atakuwa ni msaidizi wa mwenyekiti katika kamati yetu ya msitu. Nafasi nyingine iliyogombewa ni nafasi ya katibu. Kwenye nafasi yetu ya katibu hii iligombewa na makundi mawili. Kundi la mwanzo la nafasi ya ukatibu ni Bakari Masudi Bakari ambaye yeye amegombea nafasi ya ukatibu. Aisha Ali Abdalla amegombea nafasi ya usaidizi wa katibu. Nyingine ni Suleiman Hamadi Maka, yeye amegombea nafasi ya ukatibu. Msaidizi wake ni Basra Saidi Shaka. Kwa hiyo kura zilizopigwa ni kura 30. Kura moja haikupigwa. Ndugu Bakari Masudi Bakari amepata kura 23 na ndugu Suleiman Hamadi Maka amepata kura 6. Kwa hivyo basi tunamtangaza rasmi ndugu Bakari Masudi Bakari kuwa katibu wa kamati ya uhifadhi wa msitu wa Shumba ya Mjini na ndugu Aisha Ali Abdalla kuwa msaidizi wa katibu wa kamati yetu ya uhifadhi wa msitu wa Shumba ya Mjini. Nafasi nyingine ni nafasi ya mshika fedha ambao pia imegombewa na makundi mawili. Kuna kundi moja la Jirani Ali Hamadi akiwa ni mshika fedha, lakini na ndugu Bihawa Ali Haruni akiwa ni msaidizi wa mshika fedha. Kundi jingine ni Zalha Fazil Hatibu na Lakima Ali Osman. Kura zilizopigwa ni kura 31. Ndugu Jirani Ali Hamadi amepata kura 27 na ndugu Zalha Fadhil Hatibu amepata kura 4. Hivyo basi ndugu Jirani Ali Hamadi amechaguliwa kuwa mshika fedha wa kamati ya uhifadhi wa msitu uliopo Shumba ya Mjini na ndugu Bihawa Ali Haruni ni msaidizi wa mshika fedha. Kwa hiyo nafasi zetu 5 zote zimepata viongozi. Kilichobakia sasa, tunajua katika hifadhi ya msitu kuna nafasi nyingine ndogo ndogo. Kwenye nafasi ndogo ndogo nitamwelekeza afisa wetu anayesimamia misitu jamii ili aweze kutuelekeza tuweze kukamilisha zoezi letu. Karibu sana.